Mpenzi mtazamaji, karibu tena siku ya leo. Hii ni ForumCC TV na uko na mtangazaji wako Baraka Machumu. Leo tunaenda kuangazia jitihada za vijana katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Leo niko na kijana mbunifu, tutaenda kumsikiliza, atajitambulisha jina lake na tutaongea pamoja. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Kimaro Simon.
Naam, Kimaro, hebu tuambie kwa kifupi kuhusu wewe. Unaishi wapi, unafanya nini?
Kwa sasa nasoma Chuo Kikuu Ardhi. Nasoma shahada ya kwanza ya uhandisi wa mazingira mwaka wa 4.
Katika mwaka wako huu wa mwisho umekuja na ubunifu. Nataka nijue huu ubunifu, nini kilichokusukuma kuja na ubunifu wa aina hii?
Kitu ambacho kilinisukuma nije na ubunifu ni kwamba miaka ya nyuma katika chuo chetu huwa walikuwa wanafanya utengenezaji wa mkaa jadidifu kama briquettes. Na changamoto ambao tulikuwa tunapata ni kwamba kuishawishi jamii i-shift kutoka kwenye matumizi ya charcoal kwenda kwenye mkaa jadidifu. Lakini tukaona tukawa tunapata changamoto kubwa, jamii inashindwa kutumia ule mkaa kulingana na majiko ambao wanatumia normal stoves. Kwa hiyo ndo tukaona tuje na huu ubunifu ambao tumeufanya mwaka huu.
Okay, ubunifu wako hebu mwelezee mtazamaji. Ubunifu wako ni ubunifu gani? Mimi nimeona, mtazamaji anataka kujua zaidi.
Ubunifu ambao tumekuja nao ni tunatengeneza majiko ya kisasa au improved biobriquette cooking stoves for biobriquette utilization. Haya ni majiko ambayo yako compatible na nature ya briquettes au mkaa jadidifu, kwamba mtumiaji atakapokuwa anayatumia majiko hatakuwa anatumia mkaa mwingi na wala hatakuwa anatumia muda mwingi wakati wa kupikia.
Naam, asante. Umeonyesha kwamba majiko haya yanatumia tu huu mkaa ambao unatokana na taka. Sasa nataka nijue tofauti ipi iliyopo kati ya hayo majiko, hilo jiko lako pamoja na majiko mengine ya kutumia mkaa ambayo yako sokoni.
Majiko haya ya kawaida au normal charcoal stoves ni tofauti kabisa na ili jiko ambalo tumelibuni, na yale majiko ya kawaida huwa yana heat loss, yani yana allow heat to the surrounding kwa namna hiyo, na huwa hayako compatible kulingana na nature ya briquettes. Briquettes huwa zina low ignition rate. Kwa hiyo mtumiaji atakapokuwa anatumia zile normal charcoal stoves kwenye matumizi ya briquettes, atakuwa anatumia briquettes nyingi na atakuwa anatumia muda mrefu kwenye kupikia. Kwa hiyo zile gharama za upishi zilikuwa zinaongezeka. Lakini hili jiko ambalo tulikuwa tumelitengeneza kwenye mfumo ambao utakuwa una reduce ile heat loss na pia itakuwa ina boost ile rate ya ignition. Kwa hiyo kulingana na malengo ambayo Tanzania ambayo imejiwekea kwenye Paris, ambayo imejiwekea Paris 2015 kwamba kufikia 2025 hiyo imepunguza uzalishaji wa hewa mkaa. Kwa hiyo ili jiko litakuwa ni suluhisho sahihi kabisa ya nchi kufikia zile initiatives ambazo imejiwekea Paris.
Naam, asante sana. Umegusia makubaliano ya nchi kwenye yale makubaliano ya Paris. Tunayo sera ya nchi kwenye mabadiliko ya tabia nchi ambayo pia inatupasa tupunguze uzalishaji wa nishati au nishati ambazo zinasababisha hewa ukaa. Nataka nijue uwezo wa jiko lako likoje, uwezo wake ukoje ukilinganisha na majiko haya mengine?
Hili jiko lina uwezo mkubwa kwa sababu lilivyotengenezwa limetengenezwa na mfumo wa kama nilivyosema awali wa kureduce heat loss. Kwa ndani imekuwa fabricated kwa kutumia clay soil juu na chini ambayo ina reduce heat loss, na pia imetengenezwa na ina lid cover kwa juu ambayo ina retain heat, na lid cover imetengenezwa kutumia stainless steel ambao kwa wanaofahamu stainless steel ina sifa ya kuretain heat. Kwa hiyo inamaanisha mtu anapokuwa anapikia anakuwa anapikia na heat ambayo imekuwa retained kwenye ile lid cover ambayo ni stainless steel, na pamoja na direct heat ambayo inatoka kwenye briquettes wakati zinapokuwa zinaungua. Alafu pia ili jiko linakuwa lina fan system ambayo fan system inakuwa kazi yake ni ku speed up au ku boost ile ignition rate ya briquettes.
Okay, nataka kujua umeelezea vizuri kuhusu uwezo wa jiko lako. Sasa umeongelea kuhusu kwamba hili jiko lina feni. Hii feni inafanyaje kazi? Muda wote inakuwa inawaka au ni kwa muda upi ambao hiyo feni inatumika?
Asante sana. Hii fan system wakati tuna design tulijaribu kuangalia na hali halisi ya maisha ya Watanzania wengi. Kwa hiyo tulikuwa tunatengeneza mfumo ambao utakuwa nafuu kwa watumiaji. Kwa hiyo hii fan haitakuwa inawaka muda wote kwa sababu itakuwa ina switch, na switch inakuwa ina face kwa ajili ya kupunguza na kuongeza ule ukali wa moto, naweza nikasema kwa namna hiyo. Na hii fan inaweza ikawa inakuwa run kwa kutumia solar. Kwa zile jamii ambazo zinaweza kuwa na access na solar, inaweza ikatumia solar kuendesha hii fan, na pia kwa wale ambao hawatakuwa na access ya kuendesha, yani ya solar kwa ajili ya kuendesha hii fan, wanaweza wakatumia umeme kwa ajili ya kuchaji. Na pia unaweza ukatumia mechanical way kuzungusha hii fan. Kwa hiyo tumejaribu kuweka mazingira hayo ili kufikia kila jamii wanaohitaji kutumia jiko kama hili.
Unaweza ukaniambia umefikia hatua ipi mpaka sasa hivi?
Asante. Kwa hatua ambayo tumefikia mpaka sasa hivi, tumefanikiwa kutengeneza jiko ambalo litakuwa linatumia solar, ambayo hiyo solar itakuwa inatumika kuendesha hiyo feni, na pia tumefanikiwa kutengeneza jiko ambalo litakuwa la kuchaji kwa kutumia umeme ambao litakuwa linatumika kwa ajili ya kuendeshea hiyo feni. Kwa sasa hivi tunaendelea kubuni kutengeneza jiko ambalo linatumia mechanical way kuzungusha ile feni, kwa sababu kuna jamii ambazo haziwezi zika afford kupata solar na pia hazina umeme. Kwa hiyo tumesema pia hii jamii tusiache nyuma, tuweze kuwafikia. Ndio maana tunakuja na hili jiko ambalo linatumia mechanical way kwa ajili ya kuzungusha au kuendesha hii feni.
Na kama unavyojua Tanzania watu wengi wanatumia mkaa pamoja na kuni, na inasemekana 90% ya Watanzania wanatumia mkaa pamoja na kuni. Na wewe umetuambia kwamba unataka utatue hii changamoto. Sasa hebu niambie, ni namna gani umepata labda msaada kwenye upande labda wa wataalamu kutoka serikalini, lakini pia labda chuoni. Na kama unavyojua pia kwamba ni mipango ambayo imewekwa, labda unaweza ukatugusia kutuonyesha jinsi gani umekuwa ukipata watu ambao wanakushika mkono kuhakikisha huu ubunifu wako unafikia Watanzania wengi.
Ni kweli chuo kama chuo kimenipa sapoti, na katika shule yetu nipo kwenye School ya Environmental Science and School of Environmental Science and Technology, ambayo ni shule ambayo inahusiana na mambo yote ya mazingira, na kwenye department ya Environmental Engineering. Kwenye huu ubunifu wangu niko supervised na Dr. Nyangi ambao pia ni mwalimu pale Chuo Kikuu Ardhi, ambao nilikuwa naye sambamba kuanzia mwanzo wakati tunaanza ubunifu huu mpaka hii hatua ambayo tumefika. Kwa namna hiyo inamaanisha kwamba chuo kimenipa support kubwa mpaka hapa nilipofikia.
Okay, vizuri sana. Nataka nijue kwamba hadi sasa hivi changamoto zipi ambazo umekutana nazo kwa kuweka ubunifu wako mezani hadi hivi tunavyouona sasa hivi. Kuna changamoto zozote ambazo umekutana nazo?
Changamoto kubwa ambayo nimeipata ambayo naweza nikasema ni mapokeo, kwa sababu ni changamoto kubwa sana kushawishi jamii, hasa wale ambao wanaokuzunguka, kwamba watoke kutumia majiko ya kawaida waje watumie ili jiko ambalo wanalotumia. Kwa hiyo pia nilipata changamoto kubwa na upinzani mkubwa sana mwanzoni, though tupo kwenye hatua ya ubunifu, lakini hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo tulipata ni mapokeo ya kwenye jamii, kushawishi ile jamii ku shift kutoka kwenye normal charcoal stoves kwenda kwenye majiko haya ambayo ni improved biobriquette cooking stoves.
Leo tupo na kijana mdogo kabisa Simon, ameuleta ubunifu wake mezani wa Tanzania wauone na waupokee, lakini amesema changamoto kubwa anayokutana nayo ni kukubalika kwa ubunifu wake. Tunacho cha kufanya katika ili kufikia malengo ambayo tumejiwekea kama Watanzania, kusapoti bunifu za vijana wanazokuja nazo, lakini pia kuwaibua vijana wengine ambao wanakuja na bunifu kama hizi. Simon, ni nini ambacho unaweza ukawaambia vijana ambao wako kwa namna moja ama nyingine wapo tu mtaani wanasubiria wapate kazi kutoka serikalini na vitu kama hivyo?
Kitu ambacho naweza nikawaambia vijana ni kwamba tuwe tayari kukimbilia zile fursa ambazo tunaziona. Kwa zile changamoto ambazo tunaziona kwenye jamii yetu, ndo hapo hapo fursa zinapoanzia. Kwa hiyo tusisubirie either kupata ajira au kusubiri nini, Tuangalie, je, changamoto zipi ambazo zinaipata jamii yetu ambayo inatuzunguka. Kupitia hizo changamoto, sisi kama vijana tunaweza tukaibua fursa mpya ambazo zinapatikana kwenye hizo changamoto. Kwa hiyo tukizikimbilia zile fursa, nadhani tunaweza tukapata watu ambao wanaweza wakatushika mkono na kutuunga mkono kupitia zile fursa ambazo tumeamua kuzifanya.
Simon anasema changamoto ni pesa. Vijana tuziangalie hizo changamoto zilizoko kwenye jamii yetu na sisi tuzikimbilie. Tutapata pesa, tutatengeneza fursa mbalimbali na jamii itatupokea. Ni maneno ya Simon. Simon, neno la mwisho ambalo unaweza ukaiambia serikali, wadau wa maendeleo katika kutazamia ubunifu wako huu uliokuja nao.
Kitu ambacho naweza nikaambia serikali au jamii nzima ya Kitanzania ni kwamba tusapoti vijana wadogo ambao wanakuja na ubunifu ambazo wanaanzia huku chini. Kwa hiyo kitu ambacho naomba kwamba kama kwa mtu yeyote ambaye anaweza akatoa sapoti au kuunga mkono kwa ajili ya kusaidia taifa letu liweze kuondokana na tatizo la uzalishaji wa hewa mkaa ili tuweze kufikia yale malengo ambayo sisi kama taifa tulijiwekea Paris 2015, ili kufikia 2025 tuwe tumepunguza uzalishaji wa hewa mkaa.
Asante sana Simon kuja leo.
Asante sana.
Tumeongea vizuri na ninaamini tutaendelea kuwasiliana.